1 hadi 13 mwaka huu wa 2023, Shirika lisilo la kiserikali la haki za binadamu na mazingira Envirocare lililopo Makongo jijini Dar es Salaam limeendesha warsha ya siku 3 yenye lengo la kuwawezesha vijana na wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. SE TV imefanya mahojiano maalum na baadhi ya vijana na wanawake walioshiriki kwenye warsha hiyo, ambapo Dedan Wangwe ni mmoja wa vijana waliohudhuria, na hapa anaeleza elimu aliyoipata kupitia semina hiyo, jinsi itakavyomsaidia kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa majina kamili naitwa Dedan Wangwe. Ni kijana na mkazi wa kata ya Kisukuru, jimbo la Segerea, lakini vile vile ni mwanafunzi wa sheria na ni kijana ambaye pia nimenufaika na nimepata fursa ya kufika kwenye mafunzo haya yanayotolewa na taasisi ya Envirocare ambayo ni taasisi inajihusisha na masuala ya kijinsia, masuala ya haki za binadamu na mazingira kwa ujumla, kwa sababu hivi vitu vyote vina uhusiano. Na nikizungumzia swala la manufaa ya mafunzo haya ni makubwa kwa namna yake, kwa sababu wanalenga kutujenga sisi vijana wa kike na wa kiume, lakini vile vile na wanawake kwa ujumla kuhusu ushiriki wa masuala ya uongozi, iwe ni kwenye masuala ya kisiasa, uongozi kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo katika mafunzo yaliyotolewa tangu jana mpaka hii siku ya pili, na tunatarajia kuyamaliza hiyo siku ya kesho, ninaamini kuna kitu tumekipata. Mimi kama kijana binafsi naweza nikajizungumzia kwa vitu ambavyo nimevipata. Kuna mengi sana ambayo ninaamini wamenijenga na yatakuwa na impact au matokeo chanya katika jamii yangu. Na hususan mimi nimekuja kama kijana mwalikwa kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu, lakini vile vile kama kijana kutoka kwenye vyama vya siasa. Ninaamini huko katika taasisi zetu tutatumia fursa hii tuliyoipata na mafunzo tunayopata hapa kwenda kupeleka kile tulichokipata hapa kwa wenzetu pia, nao waweze kujifunza na tuweze kuweka na kujenga ule ushiriki tunaotamani uweze kufanyika au uweze kuwepo katika amini kutoka kwa vijana na wanawake kwenye masuala ya uongozi moja kwa moja kwenye jamii zetu.
Pengine ni nini ambacho kinasababisha vijana wengi hawapo katika nafasi za uongozi?
Yapo mengi, sababu ni nyingi ambazo zinapelekea vijana wengi na wanawake pia wanashindwa kujihusisha moja kwa moja na masuala haya ya uongozi, na sio uongozi tu wa kisiasa, lakini binafsi kwa sababu nimetoka kwenye taasisi za vyama hivi vya kisiasa, hususan Chadema, ninaweza nikasema yapo mengi kwa sababu vijana wengi na wanawake wengi wanakuwa wanakumbwa na changamoto nyingi. Kwanza binafsi naweza nikazungumzia kuna zile ambazo zinatoka kwa watu wenyewe. Vijana wengi wanakaa mbali na masuala ya kisiasa wakiona kwamba sio wajibu wao au sio sehemu ya majukumu yao, wakiona kwamba labda siasa zinawahusu sana watu wazima, yani watu wa makamo, wazee labda, na wanawake pia wanaona kwamba haya majukumu ni ya wanaume, kwamba labda wao hayawahusu sana na au hawayawezi kwa sababu wanakwepa labda changamoto. Lakini vile vile pia kuna changamoto hasa za mifumo yetu ya kiutawala. Kuna namna wapo wanaoweza kuilalamikia kwamba ukijihusisha moja kwa moja na masuala ya uongozi hususan kwenye nyanja za kisiasa, kuna changamoto tunazipata na madhaifu ya kisheria, na kama swala la katiba nadhani hilo limekuwa ni wimbo sana kwa wengi. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi, lakini pia tamaduni zetu kuna tumejaribu kujenga, kuna jamii nyingi hasa ndani ya nchi yetu kwamba zinaamini kwamba mwanamke hawezi kuongoza au vijana wadogo hawawezi wakaongoza watu wazima. Imekuwa ni changamoto sana hata vijana wanapojaribu kusimama na kuanza kuonyesha kwamba hapana, mimi naweza nikawa mdogo lakini naweza nikaonyesha njia, nyinyi wazee na watu wengine wote mkafuata. Tunaona vizingiti vinatokea, wazee wanakuwa wanawarudisha nyuma, wewe kuwa kwanza, huwezi kutuambia lolote. Kwa changamoto ni nyingi kiujumla, lakini pia tukiangalia hata kwenye masuala ya imani zetu za dini, zipo imani za dini fulani zinaonesha kwamba wanawake hawawezi wakaongoza. Hii ni fursa na wameipata fursa ambayo wengi wameikosa. Kuna vijana wengi ambao wangetamani kupata fursa hii walioipata wao. Kwa hivyo inapaswa waitumie vizuri wao walioipata. Lakini pia isiwe tu ni sehemu tu ya kufika kujifunza alafu unarudi unaenda unakaa. Lakini ni vyema pale waweze kutumia hii nafasi, kwa maana kile wanachokipata waweze kukifikisha katika jamii. Kuna vijana wengi watahitaji kuipata hii elimu. Kwa hiyo wao wanaoipata wawe ni kama daraja la kuwaunganisha wale wengine ambao Hawajapata fursa ya kuja kuipata moja kwa moja kutoka hapa. Nadhani kwa kushirikiana kwa namna hiyo na kwa kile watakachokipata hivi hapa na kukisambaza, itakuwa ni sehemu moja wapo ya kuijenga jamii yetu kuwa bora na kurudisha ile ari na mwamko wa watu kujihusisha na masuala ya uongozi katika masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii, biashara na kadhalika. Mimi naamini itajenga pia watu kujiamini, hasa vijana na wanawake katika sekta mbalimbali, na tukaleta maendeleo kwenye taifa letu.
Selina Mbata ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makongo. Anasema semina hiyo imempatia mwanga atakaoenda kuuwasha kwa wanawake wenzake ili nao waweze kuwania nafasi za uongozi.
Naitwa Saida Mohamed Mbata, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Makongo. Nimekuja kwenye hii semina ya Envirocare, imetusaidia sana, na hasa kama mimi kama mama na katika mtaa na kata yangu ya Makongo ni mwanamke pekee ambayo niko kwenye mtaa wangu wa Makongo, wenzangu wote ni wenyeviti wanaume. Kwa hiyo baada ya kufika hapa na kupata hii semina, najua itanisaidia sana na itanifaa kwenda kuwaelekeza vijana na hasa na kina mama ambao mara nyingi kina mama wanakuwa wagumu kidogo kugombea. Wao wanaamini labda uongozi huu ni wa kina baba tu. Kumbe na sisi kina mama tunatakiwa tuwe kwenye uongozi na tunaweza kuongoza. Kama vinavyosema maendeleo ya baba na mama lazima atakuwa yuko nyuma. Kwa hiyo sasa kwa vijana nao nimefurahi kwamba sasa hapa nikitoka naenda kuwaelekeza vijana kina mama, kwa sababu vijana wengi nao wako nyuma kidogo kwenye kugombea. Wanakuwa na mawazo kwamba labda mtu mzima tu ambaye ndo anaweza akagombea. Kumbe wana nafasi nzuri tu, na kwenye hii semina nimewacheki vijana wako vizuri, vijana wanauelewa vizuri kuliko hata sisi watu wazima. Na ukichukulia sasa sisi watu wazima tumeenda tuko kwenye, kwa mfano kama mimi ni mtu mzima sana, lakini kumbe kuna uwezekano wa vijana kuwa wenye viti wa serikali ya mtaa. Wanajiamini kabisa na wanaweza kusimama na wakajielezea vizuri na wakapresent vizuri kwenye mikutano. Yani yote nimekuja kuipata hapa kwenye semina
Pengine unahisi ni nini ambacho kinasababisha akina mama wengi kutojitosa katika nafasi za uongozi?
hii. Mimi ninachohisi kabisa ni kutojiamini. Ni kutojiamini kwamba anaona kama akisimama pale, yani aongee labda na akina baba 20 hivi ataona huyu imekuwaje? Maana mama tueleze sisi, ni kutojiamini tu. Lakini kama mama, naomba tu mtu mama jiamini. Kijana jiamini, simama, unaona nafasi nzuri kabisa kufanya uongozi.
Judith Malik ni mjumbe kutoka Bavicha. Anasema katika semina hiyo amejifunza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na namna anavyoweza kuwasilisha hoja zake kwa umma, huku akisema kuwa kama vijana wanayo safari ndefu ya kuleta mabadiliko katika taifa la Tanzania na jamii inayowazunguka.
Jina langu naitwa Judith Godson Mariki, ni mjumbe kijana kutokea Bavicha. Nimepata fursa ya kushiriki mafunzo haya ya uongozi kwa vijana na wanawake yanayotolewa na taasisi ya Envirocare. Na nimefurahi sana kupata nafasi hii kwa sababu nimepata fursa ya kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na vijana, yanayohusiana na uongozi. Nimepata ujuzi na knowledge mpya ambayo itanisaidia mimi kama kijana anayekuwa katika uongozi na katika mambo mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kiuchumi vile vile. Moja kati ya mambo ya msingi ambayo mimi kama kijana nimejifunza kwa habari ya namna unavyoweza kujipresent, kuwakilisha yale matakwa yako, zile hoja zako mbele ya umma ya watu, mbele ya watu mbalimbali, regardless of their age, status au gender. Vile nimejifunza vitu vingi mbalimbali ambavyo nilikuwa nahisi kwamba ninavifahamu, lakini kumbe kuna ujuzi zaidi, kuna knowledge nyingine zaidi ambayo tunahitaji katika kusimama na kuongea mbele za watu. Nimejifunza namna ya kuiboost confidence, nimejifunza namna ya kuondoa ile roho ya hofu, nimejifunza namna ya kuwasilisha hoja zangu mbalimbali, nimejifunza namna ya kutell a story. Unaweza ukawa una story lakini usijue namna ya kuisema story yako. Unaweza ukaenda mahali usijue namna ya kuijua ile hadhira yako, kujifunza hadhira yako inataka nini, inataka kusikia nini kwa wakati gani, na wakati gani wa kuongea na wakati gani wa kuacha Kuongea. Vile vile tumejifunza kuhusu uchechemuzi, uchochezi. Moja kati ya vitu vya msingi ambavyo tunavitaka, tunavifanya katika jamii zetu sisi kama vijana ni kuleta yale mabadiliko tunayoyatakayo. Na one of the permanent thing katika maisha yetu sisi ya kila siku kama wanadamu ni mabadiliko. Na mabadiliko haya hayaletwi, hayakuji yenyewe, yanaletwa na sisi binadamu, hasa hasa sisi vijana ambao tunaaminika kwamba ndio catalyst kubwa ya mabadiliko. Mara nyingi tumekuwa biased sana kulingana na itikadi zetu, mitizamo yetu, tukaona like watu wa mlengo huu hawatufai, watu wa mlengo huu hawatufai, lakini katika mabadiliko ya kijamii tunawalenga watu wote. Kuna wanasiasa, kuna ambao sio wanasiasa, kuna ambao ni wanachama wa chama fulani, na kuna wengine ni wanatoa mabadiliko. Unawa approach vipi? Na wakati wengine wale watu ambao tunataka kwenda kuwapelekea proposal zetu na hoja zetu za mabadiliko ni watu ambao wako serikalini na sio watu wa vyama vyetu. Tuna maintain vipi kwenda kuwafikia na kueleza hoja zetu ili tulete mabadiliko tunayoyataka? Yote haya tumejifunza leo na jana, hopefully tutaendelea na kesho katika mafunzo haya ya uongozi kwa vijana na wanawake, na ambayo kikweli yamenisaidia na nimebadilika kimtazamo, nimekuwa kifikra, nimekuwa kiuwezo, na zaidi sana nimeondoka na ujuzi na maarifa mapya ambayo yatanisaidia leo, kesho katika safari yangu mimi ya kiuongozi na kuitumikia jamii na kuitengeneza mabadiliko ninayotaka katika jamii yangu. Napenda kuwashukuru sana taasisi ya Envirocare. Hiki walichokifanya ni mbegu. Wamepanda mbegu katika maisha yetu sisi vijana, wamepanda mbegu katika maisha yetu sisi wanawake. Wanasema ukimwelimisha kijana umeelimisha jamii, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii, kwa sababu kijana ndio nguvu kazi, ndio taifa linalokuja, na mwanamke ndio mama, ndio mlezi wa familia. Kwa hiyo hicho walichokifanya hawajanifundisha tu mimi, hawajafundisha tu vijana wachache ambao wako katika venue, ila wameifundisha jamii, maana sisi tunaenda kuwa maambasada katika hiki ambacho tumejifunza. Hivyo hii ni mbegu ambayo wameipanda kwetu leo.
Kwa upande wake, Dennis Ngonyani ambaye pia ni mnufaika wa semina hiyo anawataka vijana waache tabia ya kulalamika, badala yake watambue fursa zinazojitokeza na kuwania nafasi za uongozi kwa maslahi ya jamii inayowazunguka na taifa la Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Dennis Ngonyani. Mimi ni mnufaika wa mafunzo yanayotolewa na taasisi ya Envirocare jijini Dar es Salaam. Na mafunzo haya yanahusisha na uhamasishaji wa vijana na wanawake katika kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Ni taasisi kubwa ambayo inafanya miradi yake mingi mingi, na moja kati ya miradi ambayo iko sasa hivi inaendelea pia ni mradi huu wa ushirikishwaji wa wanawake na vijana kwenye kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Sisi kama vijana, kwanza kabisa tumekuwa ni vijana ambao tuna kelele nyingi sana mitaani juu ya uongozi mbalimbali, kama uongozi mbaya au hatua hizi haziridhishwi. Lakini cha ajabu sisi ndio tunaochagua hao viongozi, na sisi ndio tunaolalamikia hao viongozi, lakini sisi pia zinapotokea nafasi za kuwania uongozi katika nyadhifa mbalimbali, vijana huwa hatujitokezi na wanawake huwa hawajitokezi. Sasa ni nini suluhisho? Kwa nini vijana tunapiga kelele? Kwa nini wanawake wanapiga kelele kwamba uongozi labda uongozi fulani ni mbaya, uongozi fulani ni mbaya? Je, utajuaje kiongozi mbaya? Unajua majukumu yake? Unajua maadili yake? Kiufupi, vijana wengi hawana elimu ya uongozi na hofu zimewatanda. Kuna changamoto nyingi ambazo zinawapelekea vijana kuto kuingia kwenye uongozi. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa vijana wapate elimu ya kutosha. Kwanza vijana wajitambue wao ni nani katika taifa hili na wana nguvu gani katika taifa hili, na taifa hili linahitaji mabadiliko yanayoendana na spidi, teknolojia na kielimu. Hivi vyote vinahitaji vijana. Si maanishi kwamba wazee hawatakiwi kuwepo, hapana. Wazee ni wazee wetu, wametutangulia, wanajua mengi sana katika hii nchi, lakini wazee na wenyewe wawe na nafasi ya kuachia vijana washike nafasi na kuhamasisha vijana washike nafasi mbalimbali na wanawake za uongozi, ili wazee wabaki kuwa kama walezi na washauri wakituongoza sisi vijana. Kwa tunaomba kwa kila namna vijana wajitokeze na wanawake wajitokeze katika kuwania nafasi zozote zile. Usijiangalie kwamba mimi siwezi au kwa sababu mwanamke fulani ana pesa au mzee fulani ana pesa, kwa hiyo mimi kwa sababu sina pesa siwezi kufaa kuwa kiongozi. Elimu hii wanayoitoa Envirocare katika mradi wao huu imetupa mwanga mkubwa sana wa vijana kujitambua kwanza, sisi ni kina nani na taifa letu zinahitaji nini, na pia nafasi mbalimbali za uongozi zinazojitokeza, sisi vijana tuwe tayari kujitokeza na kuweza kuwania hizo nafasi, kwa sababu dunia sasa au nchi yetu kiujumla inahitaji mabadiliko ambayo yanayohitaji vijana nguvu kazi ya kufikiri, nguvu kazi ya utendaji. Wazee wabaki kutushauri na kutuongoza na kutengenezea njia ambazo sisi vijana tunaweza tukashiriki kwenye hizo nafasi. Na elimu hii sisi tunaomba Envirocare iweze kwenda mbali zaidi, isiishie hapa tu, iende hadi vijijini, iende mahali kote kuifikia nchi nzima ya Tanzania, ili vijana sasa waweze kuamka, vijana wapate elimu ya kujitambua, wajue kwamba wao wanaweza na wajue kwamba nafasi hizo zipo, sio kwamba nafasi hazipo, sio kwamba serikali kwamba zitoi nafasi, zipo. Michakato mingi inafanyika uchaguzi, lakini vijana wajitokezi, wanaishia kulalamika. Huu wakati sio wa kulalamika kijana, sio wakati wa kusema fulani ndio anayetakiwa abaki kwenye uongozi wakati wote. Afu wakati huo nyuma vijana tunabaki kulalamika, wanawake wanabaki kulalamika, sio wakati wenu.